إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك على نبي الرحمة وشفيع الأمة حبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم قدوة الأمة. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، حيث قال مولاكم: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. Na wahusieni na kuihusia nafsi yangu katika jambo la msingi sana, jambo la uchamungu, kurudi katika mstari, kukiri kwamba kuna mahala ulikosea. Uchamungu ni jambo bora, na katika faida zake Allah amezitaja katika surati Talaq. Yeyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjalia mtu huyo katika mambo yake wepesi wepesi. Maneno yetu ya leo yatashikwa na muhimili unaosema wa'tasimu bihablillahi jami'an. Allah alijua anaowaumba ni mataifa tofauti. Allah alijua anaowaumba ni makabila tofauti. Allah alijua anaowaumba watakuwa na mitazamo tofauti kwa kutofautiana uwezo wao wa uelewa. Lakini pamoja na hayo aliwataka washikamane katika kile kilichokuwa cha msingi, nayo ni Qur'ani, kwa maana ya dini. Shikamaneni nyote katika dini. Anayefunga kwenye kifua, anayefunga chini ya kifua, anayefunga chini ya kitovu, hawa wote ni watu na wapo katika dini. Wakitofautiana kufunga haiwi sababu ya kutofautiana dini yao. Wakitofautiana kuingia na kutoka kwenye Ramadhani haiwi sababu ya kutofautiana dini yao. Utatangulia, ntachelewa, lakini bado sote ni wanachama madhubuti wala ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hivi basi, la kutofautiana kwenu namna ya kufunga mikono katika sala, kule kutofautiana kwenu namna ya kuingia na kutoka katika Ramadhani, hilo lisiwapelekee kuimega mega dini yenu. Shikamaneni nyote katika dini ya Allah. Shikamaneni nyote katika kitabu cha Allah. Allah hakusema wala takhtalifu, musitofautiane, ni ghairu mumkin. Alichokisema wala tafarraqu, na wala sio wala takhtalifu, musitofautiane, hapana, na wala musiishi makundi makundi. Hili ndio alitakiwi Nabii Yaqub, naye ni mtume katika mitume ya Allah, imekuja kufundisha dini akitumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini alipofika katika kiwango cha kujua sasa nimefikia mwisho wa maisha yangu, naelekea ila rafiqi al-a'la, aliwakusanya watoto wake, wala hakuwaelekeza na waachia kundi fulani. Yaqub, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut Idh qala libani ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq ilahan wahida. Mahallu shahid. Hakuwauliza na hakuwaambia na kuachieni kundi fulani, bali aliwaambia naondoka wanangu, nimewalea, nimewafundisha, nataka muniambie kama kweli mafundisho niliyoyapa mmenielewa, nini mtakachoabudu baada ya mimi kuondoka? Watoto hawakusita kuonesha wamehitimu katika malezi salama ya baba yao, malezi ya kimungu. Walimjibu pasina woga na kitetemo, baba, sisi ukiondoka hatutapinda, tutaendelea kumwabudu Mola wako ambaye ndiye Mola, ndiye Mungu wa wazazi wako waliokulea. Ibrahim, Ishaka, Ismail, Yaqub, hawote wazazi wako, nasi tutapita humo. Hakuwaambia na waachia kundi, alijua Nabii Ibrahim ami Yaqub. Pamoja maneno haya hayakuwapo katika mafundisho aliyopewa, lakini alijua mitume wamekuja kufanya kazi moja, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ndugu yangu katika imani, tumefiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, alayhi minallahi ma yastahiqu. Katika mazishi ya kitaifa Dodoma, kuna tukio lililotokea. Sijui kama watu wamesoma nini kwa tukio lile. Mheshimiwa Uhuru ilipoadhiniwa adhana ya adhuhuri, akiwa anaisikia, alisitisha hutuba, lakini si katika nchi yake. Amesitisha hutuba akiwa Tanzania. Mimi na wewe tunataka tuchukue somo pale. Tumesoma nini? Hivi lile limechagizwa na nini? Nchi ya Kenya Waislamu ni 20% plus, ni asilimia 20 mpaka 25, haizidi hapo Waislamu wa Kenya. Lakini Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anajua thamani ya amani, thamani ya utulivu, kazoeshwa kwao. Waislamu wa Kenya ndio wamemzoesha lile, na hakutaka kuwakorofisha, kazoea, kajikuta yumo ndani ya Tanzania anatekeleza kile ambacho kakizoea katika nchi yake. Wala usidhani ni jambo limetokea afu al-khatir, ni jambo ambalo amezoeshwa nalo kwa umoja na ushirikiano wa Waislamu wa Kenya, asilimia 20 mpaka 25. Nilisema mahala zaidi ya mara moja, kuna watu wanahisi kumtukana kiongozi wa serikali ndiyo ujanja. Si kweli. Na Uislamu wetu ni dini inayopiga vita matusi. Kuna watu wanadhani kuwalaani viongozi na serikali ndiyo jambo la maana. Si kweli. Dini yetu ya Uislamu inapiga vita matusi na kulaaniana. Wategemea akilaanika kiongozi wako, wewe raia unakuwa nani? Kiongozi wako analana, wewe unaponaje? Watu wanadhani ndiyo dini, amekaa katika membari anamtia laana kiongozi. Sio dawa. Tunatakiwa tuangalie Waislamu tumekwama wapi. Nani kakwambia umtukane rais wako? Nani kakwambia umtukane kiongozi wako wa dini? Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Usitafute kitu kingine. Walivyopotoka, walivyoacha njia, Mungu naye alizikandamiza huko huko walikoelekea wenyewe. Solution ni kurudi tu hapa tulipofika Waislamu wa Tanzania, ni kwa sababu ya aina ya mkao tuliokaa sisi. Hausiki kiongozi wa serikali, hausiki yoyote, ni sisi wenyewe.
Na hapa mfano wa karibu 2018 kama nitakuwa sijasahau, kupitia ripoti ya Makenikia, Mheshimiwa Rais aliyepita ililazimika aitishe baraza la mawaziri wakae. Kwa bahati mbaya baraza lile walikaa siku ya Idi, kama tunafuatilia hivi, ingekuwa ndiyo Pasaka ama Krismasi, rais kaitisha baraza la mawaziri, pangekalika katika Tanzania? Siku ya Idi mawaziri wameitwa na rais, na kama akijatokea kitu kimya, sababu yake nini? Falamma azaghu azagha Allahu qulubahum. Sisi tumeona ni ujanja kumtukana mufti, tumeona ni ujanja kuitukana serikali, na serikali ishaona kwamba nyinyi dawa yake kupenyezewa watu, mmemegeka wenyewe kwa wenyewe, mwalaaniana wenyewe kwa wenyewe, mwashambuliana wenyewe kwa wenyewe. Jambo la kulizungumza binafsi kitabi wa sunna, nyie mwatukanana. Lakini hebu compare, linganisha na tukio lile la baraza la mawaziri kukaa na hakuna aliyesema. Linganisha na tukio la juzi. Hii ya juzi mimi sio hodari wa kuzijua jua, si ndio mnaita Krismasi sijui, si ndio Pasaka hii, jina mtalijua nyinyi. Hii ya juzi hapa. Msemaji wa jeshi la polisi Tanzania alivyotoa muongozo kutokana na msiba uliotufika Tanzania, Wakristo walivyowaka, kama mnafuatilia au mupo tu. Lile tu la utaratibu wa kupunguza sherehe, maaskofu kwa mapadri waliwaka Tanzania. Haya ni mambo ya kidini. Hawakuambiwa wasifanye sherehe zao, hawakuambiwa chochote, kupunguza aina fulani ya sherehe. Solution, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hebu tushikane. Naamini tukishikana tukiwa kitu kimoja, letu tukalisema bila ya kuitukana serikali, bila ya kuitia laana serikali, kwa ule umoja wetu serikali itajua kwamba hapa hawa jamaa wanalalamika hiki na wanastahiki kufanyiwa. Leo inaonekana na baadhi ya watu, kwa vile mkao tuliokaa, inaonekana Watanzania ni wakimbizi, Waislamu hapa Tanzania ni wakimbizi katika nchi ya Tanzania, wao hawahusiki. Inaonekana hivyo. Wa antum shuhudun. Serikali iliyopita katika mawaziri Waislamu walikuwa kama sio watatu ni wanne tu. Serikali iliyopita mawaziri Waislamu walikuwa kama sio watatu ni wanne tu, lakini tazameni mripuko wa leo. Serikali hii mawaziri wapo 13, wao bado wamezidi. Waislamu wapo 13 tu. Namna wanavyowaka, mama analeta udini. Yule aliyepita kuweka Waislamu watatu sijui wanne, wanaona ni sawa sawa. Huu udini unaokusudiwa ni udini gani? Na haya yanatokea kwa sababu hatuungani, tunagombania maulidi, tunagombania hitima, tunagombania kufunga na kufungua, wenzetu wanafanya yao. NSSF wakati wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, wafanyakazi wa NSSF walikuwa Waislamu ni 60%, Wakristo walikuwa ni 40%. Ilipigwa kelele kwamba NSSF kuna udini kwa sababu Waislamu wapo 60%, Wakristo wapo 40. Serikali iliyopita NSSF Waislamu walikuwa ni 18.1%, wakati Wakristo walikuwa asilimia 89.9, 88.9. Hebu angalia tofauti iliyopo leo, 88%. Mmemsikia nani kapiga? Sio wao. Sasa wao walichokitaka wamepata. Waislamu, ulimsikia Muislamu gani kasema? Wala hatujui, si hatufuatilii. Si tunachofuatilia hitima, maulidi, kufunga na kufungua Ramadhani. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al Qur'ani wal ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat wad'uuhu wa antum muqinuna bil ijaba.
Ahmaduka ya dhal fadli wal ihsan, ya dhal manni wal aman, ya dhal qudsi was subhan, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, dhul jalali wal ikram, wa ashhadu anna habibana wa azimana wa qudwatana wa mustafana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu sayyid walad Adnan. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim war rasul sayyid sanad al-azim dhil qalbi ar-rahim, salawatu rabbina wa taslimatuhu alayhi ila yawmiddin wa ba'd. فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل مرة ثانية، حيث قال مولاكم: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Hata kwenye mpira kuna captain. Kocha yupo na kocha msaidizi yupo, lakini wale wanaocheza bado wana captain. Qur'ani ipo na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ametufundisha, lakini walikulli qaumin hadin. Watanzania, kiongozi wenu kama Waislamu ni nani? Kila mmoja ana kampeni watu wake. Huyo mufti tuliokuwa naye watu wanapiga kelele wasimtake, hatumtaki mufti. Unamtaka nani? Hivi kweli Waislamu wa Tanzania wawe hawana kiongozi? Mnaona ndiyo sawa sawa? Wewe kuwa ansari, wewe kuwa mwanatwarika, wewe kuwa msalafi, lakini lazima muwe na kiongozi wenu, lazima muwe muna neno lenu, kwamba Waislamu ikifika tunataka kusema, nani wa kuanza kusema wengine wafate. Lakini kwa sababu hatupo kitu kimoja, kila imamu anasemea msikiti wake, kila imamu anasemea msikiti wake. Mbaya zaidi, imamu huyu anasema haya, imamu mwingine anapinga, anasema yule njaa inamsumbua. Hatuwezi tukasikilizwa kwa sababu twakanyagana wenyewe kwa wenyewe. Wallahi wa billahi wa tallahi, nataka niwaambie Waislamu, mashekhe wa Zanzibar Uamsho wapo ndani, sababu yake ni Waislamu. Wallahu shahidun ala ma aqul. Mashekhe wanafanyiwa mambo yasiyopendeza, mambo ya kinyama, lakini Waislamu tumekaa kimya. Sababu yake sio kitu kimoja. Lingetoka neno moja tu bila ya kuitukana serikali, bila ya kuishambulia serikali, kuonesha Waislamu hawaridhishwi na kinachotendwa. Leo mnasikia nyinyi Waislamu, viongozi wa serikali kuanzia rais aliyepita, tumevamiwa na korona, anasema viongozi wa dini fanyeni dua. Viongozi gani wa dini wafanye dua wakati wenzao wanafanyiwa vitendo vya kinyama? Kama tungekuwa na neno moja washatoka, lakini hawa wanasema waacheni, wametaka wenyewe. Wengine wanasema watoke. Nini tatizo? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tuache madhehebu yetu, kila mmoja awe nayo, lakini ikifika kwenye umoja wa Waislamu tushirikiane, tuwe kitu kimoja. Ifike wakati tunalalamika neno zinaonekana hizo ndio lugha za dini. Waislamu wanalalamika kwa lugha waliofundishwa na mtume wao Muhammad, sio tunalalamika kwa kulaaniana na kutukanana. Kweli unaweza ukasema Waislamu twaonewa, na juzi wamemwambia Mama Samia analeta udini kwa uteuzi aliofanya wa ile personal secretariat ambayo hakuna rais aliyekuja Tanzania bali dunia nzima, lazima awe na timu maalum hiyo ya kwake yeye. Wale waliowataja wanasema tunaona wote Waislamu. Anza kwa Mzee Nyerere, alimteua nani? Sio binamu yake, mtoto wa dadake. Hatuzungumzii siasa, msitoe macho hivi. Tunazungumzia namna gani tunavyodidimia Waislamu kwa kukataa umoja wetu, tunamkataa kiongozi wetu, hatushirikiani, tumebaki kuishi kama Wanasara. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila mmoja anashangilia kundi lake. Jamani, dini sio mpira. Hii ni dini, ina taratibu zake, ina nidhamu zake. Linasikitisha, na hili nitalisema na nitaendelea kusema mpaka tone langu la mwisho la pumzi. Waislamu, mtindo wa kuishi, Wazaramu wanasema rumwage rumwage, kila mtu na lake. Tutaendelea kuwa vibaraka wa Wakristo katika nchi hii. Nasema kwa kinywa kipana, tutaendelea kuwa vibaraka. Inakuwaje Waislamu hatuna kiongozi?
Kiongozi Mungu ametupa, tunaye mufti, si tukubaliane naye twende pamoja. Tunapokuwa na jambo letu tunaenda kwa mufti. Anapatikana mtu msikitini kwake anasema hatuna mufti hapa. Yule mufti wa BAKWATA, ni mufti wa BAKWATA au ni mufti wa Tanzania? Ili mradi tu tuwagawe Waislamu. Na wakati mwingine Waislamu wa Tanzania wanacheza ngoma, mpigaji hawamjui. Tunaanzishiwa ngoma na watu maalumu ili tumegeke, alafu na sisi tunaingia tunacheza bila ya kujua ngoma hii kaanzisha nani. Au akina Gwajima sijui nani sijui nani, mwawajua wenyewe. Inafika wakati wanaongea maneno magumu dhidi ya serikali, huwezi kusikia mchungaji kakamatwa. Ukisikia kakamatwa wiki katoka, hateswi. Ukikaa Muislamu utashika adabu. Kwa nini? Sie twachongeana wenyewe kwa wenyewe na hatupo kitu kimoja. Aliyetangulia kufunga ikifika siku ya Idi anatafuta sambusa, anamfuata yule ambaye kachelewa kufunga, unafunga nini leo Idi? We jahili motoni. Vitu gani tunafanya hivi Waislamu? Hivi ndio elimu ya dini inatuelekeza hivi? Tushikamane, turudi chini ya kiongozi wetu mmoja, mufti wa Tanzania, lakini hatuziwi sababu ni masala katika sheria. Aliyekuwa salafi abaki kwenye usalafi, lakini kiongozi wetu ndiyo huyu. Aliyekuwa ansari abaki kwenye uansari, lakini kiongozi wetu ndiyo huyu. Aliyekuwa mtu wa tarika msufi abaki kwenye usufi wake, lakini kiongozi wetu, ili tutengeneze sura ya umoja. Wingi wa Tanzania Waislamu katika Tanzania tulikuwa sio watu wa kukosa hospitali ya rufaa. Tulikuwa sio watu wa kukosa hospitali ya rufaa, lakini hatutapata, na tukiumwa tutakwenda kutibiwa katika hospitali tusizozijua. Sababu yake nini? Tunakataa umoja. Tubadilike, tujiweke sawa, tutamaliza chini. Ala